Miongoni mwa wachezaji ambao wanakosekana kwenye kikosi cha Simba kwa 100% ni Aubin Kramo ambaye mara zote amekuwa akiugulia majeraha, hajapata mechi tafu akiwa na Simba Sports Club. Ninyi mnamzungumziaje hivi sasa?
Mimi kwa upande wangu issue ya Kramo ina pande mbili. Lakini pande moja ndio ina 90%. Unajua iko hivi. Aubin Kramo ametoka ASEC Mimosas, alikuwa ni mzima na anacheza vizuri tu. Ina maana walimfanyia vipimo, si ndio? Walimpima vizuri wakamwona ni mzima na hana injuries. Ina maana hizi injuries amezipata Bongo. Na ukiangalia aina ya injury anazopata sio injuries za mtu aliye fit. Ina maana kama hayuko fit kule ASEC Mimosas amechezaje? Injury anazopata yule jamaa anapigwa misumari.
Misumari.
Yule jamaa anarogwa. Yaani yule ASEC, yaani yule nani yule Kramo anarogwa. Yule jamaa aliona huyu mtu anakuja kuikamata. Yaani kama sio wapinzani basi ni wachezaji wa mule mule Simba wanamroga. Yaani kama sio wapinzani basi ni wanaogana wao wenyewe. Labda kuna namba ya mtu jamaa kwa anakuja kuichukua. Yule jamaa karogwa. Haiwezekani. Yaani ka injury kadogo akiguswa tu tayari. Yaani kama ni mtu ana jeraha la miaka miwili mitatu alijapona. Kwa ndo kapata ile injury kidogo amelala pale. Kwa sababu ni mzima, alikotoka alikuwa anacheza. Sasa inakuwaje akiguswa hata kidogo tu shughuli imeisha. Huyu jamaa anarogwa na wanaomroga tuhakikishie tu kitu kimoja. Zama zao zitafikia mwisho. Huu ni wakati sahihi, wakati wa Mungu. Wamwache kijana watu wacheze, waache kumroga Kramo. Kramo anarogwa.
Ameweza kucheza michezo ya kirafiki miwili na alikuwa kila mchezo akicheza anafunga, kila mchezo akicheza anafunga kwenye zile goli 6 na zile 5 zingine, lakini kajivunjia mle tena.
Sasa umeona? Ina maana kila akifunga watu roho zinawauma. Yule Kramo bana, sema yule dogo naye amekaa kimungu mungu sana. Angekuwa amekaa kishirikina yule dogo angekuwa ashapona. Yule dogo akae na watu waulize, bana unakwama wapi? Mbona wewe unaumia umia ovyo? Unakwama wapi? Aulize watu. Hii ni Bongo, amekuja Bongo. Huku Bongo bila kuchekecha kidogo maisha hayaendi. Yule dogo anamroga, ajitathmini mwenyewe. Aangalie kwanza injury inazoguswa ni serious, mbona unaguswa kidogo afu unaumia sana. Ukishaona maumivu ya hivyo ujue umerogwa. Yaani unaguswa kama gelesha lakini mtego wako unakuwa ushaandaliwa. Mba kaumia kidogo tu. Mama mama mama. Anatibiwa miezi mitatu, miezi miwili, kuguswa tu kidogo kama vile. Angalia kama ile juzi aliumia. Kafunga goli kaanguka. Tayari ana misi mechi zijazo. Ina maana ule dogo ukifuatilia kiumakini unaona kabisa huyu kuna mtu anamchezea.
Na nafasi ambayo anacheza pale ni watu wengi sana walioko pale. Hicho nachokizungumza kinaweza kikavuta taswira juu ya majeraha yake.
Inawezekana. Unajua ndio maana mimi mwanzoni waga nilisemaga hii kauli. Klabu iache kushikilia wachezaji wazee. Hawa wachezaji wazee wanakuwa hawana uhakika wa namba, ndio wanaanza kuloga vijana wasifanye vizuri. Hawa wachezaji wazee wanang'ang'ania sana namba. Kwa akiona huyu kijana anakuja papo anakuja kufanya makubwa, wanamtia misumari, anaumia majeraha wale. Angalia Moses Phiri. Moses Phiri alikuwa amechukua namba za watu, watu wako bench. Kakiwasha dakika 0 tu kaumia, amizwa na Makame hadi msimu unaisha. Kaenda kwao naye kajizungukia zungukia, sio kama kafanikisha jambo lake. Haya, huyu dogo kaanza hapo kuna watu wanakuja kukaa benchi wamemtia misumari tayari. Watu waache ushirikina. Hao wachezaji wazee ifike moment waachane nao. Wao na wachezaji vijana, klabu yetu iachane na wachezaji wazee. Hawa wazee ndio wanakuja kutia misumari watu. Wanatia misumari, vijana wadogo wanaumia, mwisho wa siku hatuna cha kufanya. Kizazi cha dhahabu kinaumia, klabu inakuwa ina henya henya sasa hivi.
Na kwa taarifa ambavyo zilivyo ni kwamba uchunguzi wa daktari wanajaribu kufuatilia ili wajue kwamba atampa ruhusa ya muda gani kwenda kwao, sio kubaki tena nchini hivi sasa.
Sasa unaona daktari mwenyewe anaruhusu aende kwao, kwamba kwao kuna hospitali kuliko huku. Ina maana yule akajitathmini anakwama wapi mzee? Au kwa sababu akiangalia yani injuries anazopata ni kidogo, so injuries za kumweka benchi. Ina maana kuna watu wanamchezea chezea yule dogo. Kwa hiyo dogo ajitathmini hata yeye mwenyewe. Naona hata yeye mwenyewe ameshagundua hili swala. Na ndio maana kaomba ruhusa aende kwao. Yule aende kwao kutibiwa, aenda kuweka mipango sawa. Namba anaikosa. Ukigusa mpira kidogo majeraha, wiki 3, mwezi, miezi miwili. Sio nzuri sana. Ushanielewa?
Lipi la kuzungumza juu ya usajili huo ambao umeshindwa kabisa, yani ni wazi kwamba umeshindwa kufanikiwa kwenye kikosi cha Simba?
Yaani kwa hivi, Simba alifanya kitu sahihi kumsajili Aubin Kramo, na aliyefanya research ya kumpata alimpata mtu sahihi. Sema mazingira aliyokuja kuelekezwa Bongo watu wanaishije. Yule bwana mdogo ilipaswa apewe elimu ya kuishi Tanzania. Bana Bongo, wewe umeone kwa mfano nakupa mfano. Kwa kibongo bongo kuna maisha yetu sisi ambayo tumeyazoea. Kama Meddie Kagere Alitolewa ilizi kwenye mkono. Ina maana tayari yule asha adapt mazingira ya huku, anayajua. Mazingira ya huku lazima uchekeche kidogo. Yaani kwa hivi ukikoswa na wachezaji ambao unaogombania nao namba, watakupata wachezaji nani timu pinzani. Yaani ukishindwa kurogwa na wachezaji wenzako, bongo ilivyo. Ukishindwa kurogwa na wachezaji wenzako, utarogwa na wachezaji wa timu nyingine. Umeelewa vizuri?
Ili usifanye poa.
Ili usifanye poa, ili klabu yako endelee kuwa dhaifu hali. Kwa sasa yule klabu kama hajarogwa na wachezaji wenzake, amerogwa na timu zingine, ajipange, aache kulialia kutiatia huruma. Bongo hatutaki wachezaji wanaotiatia huruma, akachanje chale za kutosha, akanywe dawa za kutosha, akaoge sana hivyo.